Na mtazamaji, yule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa anamzungumzia Profesa Herman Manyora ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia mkutano wa hapo kesho wa Azimio la Umoja ambao utafanyika maeneo ya Kamkunji. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba huenda mkutano huo ukawa wa kutisha na huenda ukashtua Rais William Samoei Ruto. Kulingana na Profesa Herman Manyora ambaye anasema kwamba sasa Rais William Ruto ni kama hawezi kuwasikiza Wakenya ama serikali ya Kenya Kwanza haisikizi maslahi ya Wakenya na haisikizi malalamisho ambayo Wakenya wanatoa. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba huenda maandamano ya Azimio la Umoja yakaweza kuzaa matunda, na akisema kwamba Rais William Ruto endapo hataweza kusikiza malalamisho ya Kenya, basi huenda serikali yake ikaweza kuporomoka. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini serikali ya Kenya Kwanza haisikizi malalamisho ambayo Wakenya wanatoa. Ameweza kurejelea mswada wa kifedha mwaka 2023 ambapo anasema kwamba licha ya Wakenya kuweza kupinga mswada huo, bado Rais William Ruto aliweza kulazimisha wabunge kuweza kupitisha mswada huo, na ambapo hii leo ameweza kutia saini kwenye mswada huo ambapo utakuwa unafanya kazi kama sheria hapa nchini Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Je, unakubaliana na Profesa Herman Manyora kwamba maandamano ya Azimio la Umoja hapo siku ya kesho huenda yakaleta matunda? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.